Honorable Children of Light, wapendwa waheshimiwa watoto wa nuru, karibu kwenye session 2. Wow. Leo nina mambo mazuri sana, nina habari nzuri. Unajua tumekuwa tukijifunza vitu vingi, lakini hatukuzama kumjua God the Father. Na leo Teacher Tiva, nataka nizungumze na watoto wamfahamu kwa udogo baba yao Mungu, ili waweze kujua how amazing he is.
Oh. Oh yeah.
Si unapenda kumjua baba yako, kumfahamu baba yako eh? Mungu ni baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo leo napenda tujifunze kwamba baba yetu wa mbinguni ni baba mwema, ni baba mzuri. He is an amazing father. Teacher Tiva, hebu naomba utusomee waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza.
Yeah. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye.
Oh yes. Kuna siri ambayo inabidi mtoto mzuri uifahamu eh? Unaweza ukawa unashangaa kwa nini tunasema Mungu ni baba yetu. Yes, it is true, very true.
He is our father.
He is our father.
Yeah.
Ilikuwaje akawa baba yetu? Ni baba yetu kwa sababu yeye ndiye source. He is our source. He is our creator. Yeye ametuumba.
Chanzo.
Yeye ni chanzo chetu.
Yeah.
Chanzo cha maisha yetu, chanzo cha kufanywa hivi tulivyo. Si unajiona wewe mtoto mzuri ulivyo mzuri, umeumbwa vizuri, una miguu, una mikono, una macho, una chochote kile ulicho nacho. Ni kwa sababu yeye amekianzilisha. Kwa hiyo Mungu aliumba wazazi wetu wa kwanza ambao ndio asili ya binadamu, ambao tulishajifunza kutoka kwa Teacher Tiva alipokuwa akitufundisha kuhusu creation. Alituambia kwamba Mungu aliumba Adam and Eve.
Yeah.
Alimuumba Adam na Hawa. Na hawa Adam na Hawa wakaanza kupata watoto, na hao watoto wakapata watoto, wakapata watoto, tukaongezeka, tukasambana, tukajikuta tu wengine tuko Tanzania, wengine wako Kenya, wengine wako Mozambique, wengine wako Rwanda.
Kawa wengi.
Wewe mtoto mzuri uko wapi? Uko wapi? Najua kwamba mnatutazama kutoka mataifa mengi, hata watoto kutoka Kongo pia mko na sisi. Yes. Kwa hiyo God the Father, God our Creator, Mungu muumbaji wetu ndiye baba yetu. Alipotuumba na akawa baba kwetu, baba zetu Adamu na Hawa walimkosea. Walipomkosea, Mungu aliachilia neema nyingine. Hiyo neema inaitwa adoption. Akatufanya kuwa watoto wake tena baada ya sisi kumkataa na kumuasi kupitia Adamu na Eva. Akarudi tena kwa neema, akatuchagua, akatupa tena fursa au opportunity ya kuwa watoto wake. Na ndio maana hili neno linasema, samahani Teacher Tiva, naomba urudie tena.
Ndio.
Yohana, waraka wa kwanza Yohana 3:1.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Wow. Kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kwa nini watoto wa Mungu? Kwa sababu neema imetuzaa. Tumezaliwa katika neno kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu alituadopt sisi tukawa watoto wake. Sasa mtoto mzuri utakuwa una tafakari. Okay, sisi watoto wa Mungu, kama ni baba yetu, anafanya nini kwetu? Anafanya nini kwetu? Kuna maandiko mengi sana yanayothibitisha kama ambavyo baba na mama au wazazi wetu wa mwili wanatutendea, ndivyo ambavyo Mungu anatutendea.
Na zaidi.
Yes, na zaidi. Andiko jingine pia la pili ambalo linathibitisha hii kwamba Mungu ni baba yetu ni kutoka Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 18. Teacher Tiva atatusomea.
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 18.
Yes.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Yes.
Wow.
Kama alivyo mtoto wa nuru wa kike, wewe ni mtoto wa Mungu. Anapenda mtoto wa kike na hata wa kiume. We are all loved by God.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu ni baba yetu. Mungu akionyesha ubaba wake kwetu, anatutendea mambo yote yahusuyo maisha. Tumekuwa tukijifunza, tulijifunza kwamba Mungu ana provide. Kwenye wiki ya pili, kama mtoto mzuri umekuwa ukifuatilia toka wiki ya pili ile, tulijifunza namna ambavyo Mungu anatupatia mahitaji yetu.
Yeah. Yeah.
Tulijifunza namna ambavyo tunaweza kuzipata baraka zake. Tunamuomba just like watoto wazuri, watoto wa nuru wanavyomuomba baba na mama. Ukiwa na mahitaji, si unamuomba baba na mama? Yes, hivyo hivyo kwa Mungu pia tunamuomba na anatupatia mahitaji yetu yote. Na uzuri ni kwamba Mungu ni anatupatia hata kuliko sisi wanadamu.
Yeah.
Unajua Mungu kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 11 alizungumza kitu kizuri sana ambacho mtoto wa nuru akikijua leo, kama alikuwa hajakijua, kitampa kumtazama Mungu kwa namna ya ajabu. Hebu tusome Teacher Tiva, Mathayo 7 mstari wa 11.
Mathayo 7 mstari wa 11, Biblia inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi njema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema zaidi wao wamwombao?
Yes. Wow, Mungu anatupa mema kama baba yetu anatupa mema.
Tena zaidi kasema.
Yes, zaidi ya vile ambavyo baba akimpa mkate mtoto, asubuhi amekunywa chai ameshiba. God provide au anatupatia zaidi ya hivyo ambavyo baba wa mwili wanatupatia. Anatupatia vipawa, anatupatia karama, yes, uhai, kila kitu, afya, mwili, kila kitu, ametupa kila kitu.
Uhai.
Kuna watoto wengine, Teacher Tiva, sasa hata katika umri huu mdogo wana vipawa ambavyo wanaweza kuvishowcase, kuvionyesha kwa jamii.
Yeah.
Mfano, kuna watoto wanaweza kuimba.
Wanaimba sana.
Siku moja tutawaita watoto wa Nuru mje TV mtuimbie, si ndio? Muweze kuimba na kuonyesha vipawa vyenu kwa wengine.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu ameweka uweza, ameweka vipawa, ameweka neema mbalimbali kwako, kwa sababu he is a loving father. Kama ambavyo baba na mama anakupatia kila unachohitaji, ndivyo ambavyo Mungu anakupatia. Tena hakupatii tu vitu vya kawaida, anakupatia vitu ambavyo vipasavyo uzima. Neno linasema, mimi naipenda Biblia sana na napenda sana kutaja maandiko. Tukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 19 inasema ametupatia vitu vyote vipasavyo uzima.
Yeah.
Kwa as long as you live, uko hai, uko mzima, kila kinachopaswa uzima Mungu amekupatia.
Yeah.
Kwa be encouraged, unaye baba mzuri, baba anayekupenda, baba anayekuangalia, baba anayekulinda. Tunaweza tukataja mambo kadha wa kadha, kila jambo kuhusu maisha yako. God as the Father, not only Father, a loving Father anakupatia.
Yeah.
Si umefurahi mtoto mzuri? Leo umemjua baba yako wa mbinguni, eh?
Yeah.
Yeah, na umejua namna ambavyo anafanya wewe maisha yako kuendelea, sio tu sasa, hata baadaye, kwa sababu mtoto akiwa na vipawa, mfano ukakuta kwamba mtoto anajua kuimba, anajua kuchora.
Anajua kuchora, anajua kudance.
Yes, kuna wengine wamepewa talanta, mfano wengine wanaweza kuwa wanasheria wazuri.
Yeah.
Yani vyote hivyo ni vipawa, ni vipaji.
Wengine ni watumishi wa Mungu, wanajua kufundisha neno la Mungu.
Tena tutawaita siku moja studio waje watufundishe. Siku zote mmekuwa mkituangalia mimi na Teacher Tiva.
Ndio.
We'll be happy kama wewe mtoto wa Nuru unajua kufundisha neno la Mungu. You can write to us. Unaona namba zinapita hapo chini kwenye screen. Unaweza kututumia ujumbe kwamba mimi ninaweza kufundisha neno la Mungu. Siku nyingine tutakualika studio uje na wewe waelezee watoto wenzio. Wow. Teacher Tiva, naomba tusomee Waefeso sura ya 4 mstari wa 6.
Kitabu cha
Efeso, yes, sura ya 4 mstari wa 6.
Waefeso 4 mstari ule wa 6, Biblia inasema hivi: Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Yes, huyu Mungu ni baba wa wote, baba wa mimi, baba wa Teacher Tiva.
Wow. Baba wako.
Yes, Baba yako, baba wa baba yako, baba wa babu na bibi yako.
Baba yako. Yeah.
Kwa unaona ni baba wa wote, na tena inasema katika yote na ndani ya yote.
Oh yeah. Na ndani yote.
Kwa hiyo chochote ukisema ndani, maanake kitu kiko kimejificha. Kwa hiyo whatever, hata kile kitu ambacho wewe hukielewi, he's the Father that is in everything, in your life, in your health, yani baba wa yote. Kwa hiyo mtoto mzuri, sisi tumefurahi kufundisha leo, mfahamu baba yako. Umekwisha mfahamu baba yako. Kama umemfahamu baba yako, baba wetu wa mbinguni, ishi naye kama baba yako. Unapokuwa umejua huyu ni baba yangu, kama ambavyo unakuwa karibu na baba yako aliyekuzaa, huyu baba unayekaa naye nyumbani, uwe karibu na Mungu. Kwa nini tunakufundisha hichi kitu kuhusu wewe kumfahamu Mungu kama baba yako? Ni kwa sababu tunajua kwamba kuwa na baba kunamaanisha kuwa karibu naye. Kwa hiyo kuanzia leo, husiana na Mungu kama baba yako, uwe karibu naye, umuombe, sema naye, just like you are talking to your father. Si uko karibu na baba ukizungumza naye, na hivyo Mungu anapenda pia wewe mtoto wa nuru uwe karibu na baba siku zote.
Yeah.
Si umeelewa mtoto mzuri kuhusu baba?
Yeah.
Okay, sasa tutakwenda kukiri, tutakwenda kusema kwamba mimi nimefurahi
Mimi nimefurahi
kuunganishwa na baba yangu wa mbinguni.
kuunganishwa na Baba yangu wa mbinguni.
Yeye ni baba yangu na mimi ninampenda.
Yeye ni baba yangu na mimi ninampenda.
Rudia tena mtoto wa nuru, sema mimi nimefurahi kuunganishwa na baba yangu wa mbinguni,
Mimi nimefurahi kuunganishwa na Baba yangu wa mbinguni.
ninampenda baba yangu wa mbinguni
Ninampenda Baba yangu wa mbinguni na niko karibu naye.
na niko karibu naye. Kwa hiyo kuanzia leo, kuwa karibu na baba yako wa mbinguni. Ukiamka, kitu cha kwanza usikimbilie kwenye TV, kwanza sema naye. Si ni baba yako unampenda?
Yeah.
Zungumza naye ukimshukuru, ukisema baba, asante, umeniamsha salama, umewalinda wazazi wangu. Ikifika mchana, mshukuru kwa chakula, ukijua kwamba yeye ndiye source, yeye ndiye yote katika yote. Shalom, shalom.
Shalom.
Hello, hello, children of light. Today we are going to learn how our Heavenly Father is amazing. Do you know that we have a Father in heaven? Are you aware? Teacher Tiva, I don't know if these children, they are aware that they have other father who is greater than all the fathers, who resides in heaven.
Yeah.
And where is heaven?
Yeah.
Last time we learned that God is everywhere.
Yeah.
I hope they still remember. Little children, like, do you remember that God is everywhere?
Even where they are now, He is there.
Yes, where you are, He is there.
Yeah.
Now we want you today to understand about Him, that your Heavenly Father is amazing. And our core scripture today is from 1 John chapter 3, verse 1. The Word of God says, "Behold, what manner of love the Father has bestowed on us, that we should be called children of God. Therefore, the world does not know us, but it did not know as it did not know him." So, when Jesus came, Jesus is the Son of God, is God. When he came, the world did not understand about him. They saw him like a stranger. But as the children of light, we know Jesus, we know our Heavenly Father. We know that he created us. Why do we call him Father? Because we know he is the source of our life. He is our creator.
Everything. Yeah.
So he created the first parents, who are Adam and Eve. And through Adam and Eve, many generations have come to exist in the universe, including you and me. So God is our Father, and as our Father, we know is a loving Father. When we read in 2 Corinthians chapter 6, verse 18, this verse provides that God said himself. You know, the word of God is true and amen. Eh?
Yeah.
God does not lie. So whatever he tells you, whatever he says is true. God himself, he told us that I will be a father to you, children, boys and girls. Not, you see, I want all of them to understand that God is a father to all.
Yeah, for boys and for girls.
You know, there are other societies, they tend to segregate the children and they take a certain sex as important children. But God sees us all important, boys and girls.
Yeah.
So God said He is a father to all boys and girls. Now, when you go and read Matthew chapter 7, verse 11, God, He spoke about something very amazing. He said, the fathers of the world, they love their children. And because they love their children, they provide.
Yeah.
Like, what do they provide, Teacher Tiva?
All needs food, clothes, and many other gifts, by the way.
Yeah. And something amazing that God spoke about in this scripture, Matthew 7:11.
Yeah.
He said that you fathers who are evil, you know, the fathers in the world, sometimes they can be evil. They are not like God. God is the perfect father. He does not do bad things.
Yeah.
Now he told the fathers of the world that you who sometimes can do things that are not good, okay? When your children ask for bread, you do not give them a stone.
Yeah.
And when they ask for meat, you do not give them snake.
Snake.
Or fish, you do not give them snake. So he posed a question to the father that if you who can be evil can do the good things, can provide good things, what about me?
The best one.
Yeah, he provides gifts.
The loved one.
He provides talents.
Yeah.
You see, you know what, Teacher Tiva?
Yeah.
People who have gifts and talents, they make it in life. You see, have you seen people like Paul Clement? Paul Clement is a singer in Tanzania, and he sings very good songs. And that talent of singing has taken him to the world. So the Heavenly Father, who is loving, he did not provide only for few. He has given us all, including you, children of light, talents, gifts, and all the blessings, because he is a good father. So we understand God from the point that as fathers who provide in the world, he also provides us. He provides us with great things that even our normal parents, our biological parents cannot provide.
Cannot.
Like last time we learned about the mind, and we told the children of light that you can pray God to help you in case you are going through any challenge in your mind. So those kind of things, it's only God who can do them.
Yeah.
So understand God from that point that He's Father, not only Father, an amazing Father who think about you in the morning, in the afternoon, and in the evening.
Yeah.
Now, if we understand that God is the Father, what is the essence of us understanding this all? Because do we just learn and stay?
No.
No. Our learning need to take us to another dimension of relating with God. When we understand that God is our Father, we should know that as you speak to your father at home every day, sometimes when your dad go to work and you haven't woken up, when you wake up, you pick a phone and you call, "Hi, Daddy, morning, morning," because you love your daddy.
Yeah.
But our Heavenly Father, He is near you, and all that He wants is He wants you to talk to Him. How do you talk to God? You talk to God through reading Scripture. Make sure when you wake up, you read the Bible to understand Him more. And not only reading the Bible, also talk to Him. How do you talk to God? You pray. Like Teacher Tiva has been teaching us to pray. I hope you have started catching up and understanding how to pray. So, and last time we told the children of light that when they pray, how do they pray? We told them, I don't know if they still remember. We told them when you go to the Father, pray to God in the name of Jesus.
Yeah.
So every day, relate to your Heavenly Father, just like you talk the phone to your daddy, talk to him through prayer. Thank him in the morning. Thank him in the afternoon. Thank him for your parents. Not only thanking him, you can also ask. They can ask the Heavenly Father, like what kind of things can they ask?
Yeah.
They can ask almost everything, including life, good health, protection to you and your family, and many things.
Yeah. Yes. Yeah, many things. So the essence of us learning today about God as an amazing Father is to keep you informed that you can relate with God as a Father and pray to Him every day. Now, there is a scripture, let me see, from Ephesians chapter 4, verse 6. Ephesians chapter 4, verse 6, the Word of God says, let me see here. It says, one God and the Father of all, who is above all, and through all, and in you all.
Yeah.
You see, this scripture tells children of light that God is in them all.
Wow. Mm.
He's not in me and you only. He is in you also. So be joyful that God is your Father, that He will take care of you every day, that He will protect you every day, that He gives you good gifts, and your life will be good because God is a loving Father.
Yeah.
Are you glad? Are you happy?
Yes, we are.
Wow, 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 wow. So from today, are you going to relate with God as your Father?
Oh, yeah.
Yeah. So we hope this has changed your relationship with your Heavenly Father. And this comes to the end of our session today. As we are concluding the session, we are going to pray. Teacher Tiva, can you lead us?
Humble everyone as we are going to pray, and I shall pray.
Yes.
Heavenly Father, we thank you. We give you glory. Thank you for this beautiful day. Thank you for teaching us, oh Lord. Umetufundisha mambo mengi mazuri na umetutanua ufahamu wetu na tumepata kukufahamu Mungu kwa ukubwa zaidi. Tumekujua ya kwamba wewe ni Baba. Wewe unatupatia kila aina ya mahitaji tunayoyahitaji tunapata kwako, kwa sababu wewe ndiwe yote katika yote. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umetufundisha kutafuta na kukaa na marafiki wazuri ili tuweze kukupendeza wewe uliye baba yetu. Utukufu na heshima tunakurudishia wewe. Baba Mungu mtakatifu, ninawainua watoto hawa mikononi mwako, wapatie hekima Bwana na neema yako ya kukaa katika nguvu na uwepo wako wakati wote. Wapatie kuendelea kukufahamu wewe Mungu kama baba yao katika jina la Yesu. Ufahamu Bwana na akili njema ikawe sehemu yao katika jina la Yesu. Endelea kuwalinda, endelea kuwapa afya njema, endelea kuwapa uzima na zaidi endelea kuwapa kuendelea kukua na kukupenda wewe Mungu. Asante Bwana kwa ajili ya TZ Gospel TV, asante kwa ajili ya vipindi vyote vinavyoendelea. Uwepo wako wewe Bwana na nguvu zako ziendelee kutamalaki. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tumeshukuru. Amen.
Amen, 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 amen. Children of Light, hey? Keep enjoying as we bring you to you another session of learning more about our Heavenly Father. So keep watching.
Bye.
Bye-bye.